Kaka yetu mtanashati mwingine, karibu.
Asante sana.
Kaka, habari?
Salama.
Uko poa?
Ya, niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa. Ningeomba ujitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Selemani.
Selemani. Una miaka mingapi?
Na miaka 26.
Unajishughulisha na nini haswa?
Mfanya biashara.
Mfanya biashara. Biashara ya nini? Nguo, viatu, biashara ya nini haswa?
Nguo.
Nguo. Sawa. Ningeomba kufahamu unatafuta vigezo gani kwa mwanamke? Mwanamke awe na sifa gani? Mwanamke wako ambaye unatamani kuwa naye kwenye mahusiano.
Ya, sipendi mwanamke mrefu sana.
Ndio.
Sipendi mwanamke mfupi sana. Sipendi mwanamke mweupe sana. Pia sipendi mwanamke mweusi. Awe mweupe saizi ya kati. Hivyo tu.
Aya, naona kuna dada hapa wametoboa mafutuza. Ningeomba kusikia maoni yao. Eh bana, mimi na mambo.
Poa.
Ningeomba kujua kwa nini umepasua futuza.
Nimepasua kwa sababu kiukweli sijampenda.
Hujampenda.
Yes.
Yaani nini ambacho kimekukata kabisa, yani kikakufanya hujampenda? Kwa sababu haiwezekani tu unamuona mtu afu ukasema sijampenda. Lazima kuna kitu ambacho kimekukata.
Sijampenda hata muonekano.
Kaka yetu, tunaomba maoni juu ya mrembo wetu.
Pia vile vile mimi sio vitu vyangu wanawake wafupi, wembamba, weupe, yani alivyo. Sababu zangu za kumkataa zinajitosheleza.
Sawa. Tusogee kwa dada yetu Sabrina. Eh bana Sabrina, mambo vipi?
Poa.
Poa kabisa.
Kabisa.
Niko na Mr. Selemani hapa. Naomba uniambie kwa nini umetoboa futuza?
Yaani huyu kaka muda anakuja nilimuona kama vitu vyangu, lakini alivyoanza kuongea akapoteza direction, amelegea.
Amelegea tena?
Yes, yani anaongea. Yaani sijui nisemeje, lakini kama amelegea fulani.
Sabrina.
Yeah, sijamuelewa.
Sawa. Kaka, naomba maoni yako juu ya mrembo Sabrina.
Kama nilivyosema, cha kwanza mrefu. Alafu mimi mwenyewe pia mrefu kama unavyoniona. Kwa hiyo siendani naye, pia mwembamba.
Sasa na wewe unanichanganya mimi mwenyewe hapo ujue. Wewe umesema hutaki mwanamke mfupi, alafu sasa hivi unasema huyu hapa mrefu alafu wewe mwenyewe mrefu.
Nilikwambia sitaki mwanamke mrefu sana.
Aha. Kwa hiyo unamuona mrefu sana.
Yeah.
Nirudi kwa mrembo wetu ambaye hajatoboa mafutuza, nao tusikilize maoni yao. Rina, mambo?
Poa.
Uko poa?
Uko poa.
Naomba uniambie kwa nini mpaka sasa hivi umeshikilia futuza?
Napenda mwanaume mrefu.
Unapenda mwanaume mrefu.
Yeah. Kwa maneno mengine naweza nikasema kwa mambo fulani anafaa.
Yes. Mr. Suleiman, kazi kwako. Naomba maoni yako juu ya mrembo Sabrina.
Kwa alivyo naona kabisa ananifaa, ana sababu zote nilizokuwa nazitaka.
Sawa. Tusogee kwa mrembo wetu huyu hapa. Nika, vipi?
Poa.
Poa kabisa.
Kabisa.
Naona mpaka sasa hivi umeshikilia futuza, eh? Hutaki kuchezea shilingi kwenye tundu la Chelsea. Naomba uniambie kwa nini hujatoboa futuza mpaka sasa hivi?
Cha kwanza napenda mwanaume mrefu. Naweza nikasema kwenye muonekano wa mavazi naweza nikawa sijavutia, lakini tutarekebishana taratibu. Yeah.
Safi. Kaka Suleiman, kazi kwako kwa mrembo Nika, tunaomba maoni yako.
Da, kwa kweli hapana.
Hapana.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu Bonge la dada.
Bonge la dada.
Yeah.
Na ni bonge la dada kweli?
Kama unavyomuona.
Ni mnyama, yani ninachomaanisha mimi, yani ni mkali.
Hapana, hajanivutia hata kidogo.
Wewe umemaanisha hajakuvutia.
Yeah.
Okay. Okay. Basi turudi hapa. Hapana. Kuna kitu kimoja hujakimaliza. Naomba unisaidie kitu kimoja. Umekataa huyu mdada eti? Basi ningeomba wewe ndo utoboe futuza lake. Hiyo ni kazi yako. Asante sana. Turudi hapa. Bana, tumebakia na Mr. Suleiman na dada Rina, Mrs. Rina. This is a new couple. Ni penzi jipya kabisa. Nawaomba wote hapa. Nawaomba wote wawili hapa. Nimefurahishwa kuwaona kupata penzi jipya lingine. Basi mimi sina shaka, nina imani na penzi hili. Bana, mimi niwatakie kila la heri katika safari yenu mpya.